Ni Juni 4 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kunako rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe Jumamosi leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Pindi anika mafanikio lukuki utalii, asoma bajeti ya vipaumbele vya kuvutia watalii, mifumo ya kielektroniki yapaisha mapato misitu. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Majaliwa aagiza watoto wa kike kiume kulindwa. Habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika TCRA kuchunguza warushaji tamthilia zinazohamasisha ushoga. Habari ni katika ukurasa wa 2. Mufti ataka ibada kupinga roho ya mauaji, polisi wawili mbaroni kwa mauaji. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika hifadhi ya mafuta kimkakati ni usalama wa taifa Januari. Habari katika ukurasa wa 8. Muuguzi akutwa akilalia heroin kilogramu 174. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika ajira mpya 207 sekta ya mahakama za tangazwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni jeshi la polisi la ng'ang'aniwa. Tume ya haki za binadamu yataka jeshi hilo lichunguzwe kufuatia kukithiri kwa madai ya mauaji ya raia, askari wake wawili mbaroni. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Serikali yalipa waliovamiwa na wanyama. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mbinu mpya kukupa amani kwenye ndoa. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Afisa Ikulu feki adaiwa kuwatapeli madc Madede. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika njia za kukabiliana na baridi kali nchini. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele likiandika MCL Vodacom kuwezesha wakulima. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake mbele ni kesi mgogoro KKKT yatupwa askofu mpya, dayosisi ya Konde kusimikwa rasmi kesho. Habari ni katika ukurasa wa 2. Gazeti Nipashe limeandika kishindo cha utalii, matajiri Bulgaria kujenga hoteli nchini, mawakala wa utalii wamiminika, faru tembo waongezeka hifadhini, nyumba zaidi wanaohama, teknolojia ya kisasa kufuatilia wanyama. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika tume yasema watuhumiwa wanateswa na kuuawa polisi. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika nesi adaiwa kukamatwa na dawa za kulevya. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele limeandika michezo ya Taifa Stars kuisaka AFCON leo. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake mbele ni Tanzania kinara wa utalii Afrika. Serikali yaeleza filamu ya Royal Tour ilivyovutia watalii kuja nchini kuwekeza. Wizara ya Maliasili na Utalii yaanika mikakati kipaumbele ikiwemo kuibua masoko mapya. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru Jumamosi leo limeandika Chongolo ataka udhibiti wanyama tishio kwa raia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Shaka wenye watendaji wanaokwamisha miradi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi avutiwa kituo cha kimataifa cha michezo, habari ni katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika hotuba ya Wizara ya Maliasili na Utalii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenyewe Jumamosi leo limeandika ukatili mtupu kanda ya Ziwa, mke auawa na mumewe kwa kucharangwa mapanga, kiwiliwili chatenganishwa, viungo vyake vyatawanyishwa, kichwa kaburini, matiti sehemu za siri mlangoni, miguu mikono vyatupwa kwenye majaruba ya mpunga. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Gazeti Raia Mwema limeandika ndoa za vigogo za tikiswa, ni za watumishi waliohamishiwa Dodoma, wakati wenza na familia zikisalia Dar es Salaam. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mahakama yapitisha Askofu KKKT asimikwe. Habari ni katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Raia Mwema limeandika wahariri wapendekeza marekebisho sheria. Habari ni katika ukurasa wa 5. Tanzania ya ng'ara zaidi kiutalii duniani. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, Zanzibar inahitaji wawekezaji, asema watakuza uchumi. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kaduara apigania kumaliza changamoto ya maji. Habari katika ukurasa wa pili. Othman aitaka jamii iongeze kasi upandaji miti. Habari katika ukurasa wa pili. Kikwete awatunuku wahitimu chuo kikuu Dar es Salaam. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Zanzibar Leo likiandika shaka ataka wakulima wa korosho wapatiwe pembejeo. Idadi ya waliofariki kwa mafuriko Brazil yafika 127. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika majengo ya kale kutengenezwa kuvutia watalii. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. DCEA yakamata kilo 877.2 dawa za kulevya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shirikianeni kuwalinda watoto wa kike na wa kiume, Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo wapinga ubaguzi upangaji vituo vya kazi. Habari katika ukurasa wa 4. Kilo 877.217 za dawa za kulevya za kamatwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Barbara nijiuzuru kwa lipi, afunguka kila kitu Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakongwe Simba wataja usajili wao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Usajili mpya ni moto, Nabi ataka kambi ya kishua siku 30. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mo arudi kwa kishindo, apewa jina la kocha mastaa wapya. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Mzuka Stars usiguse remote. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kambuzi kocha stand. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union, huu ni mchezo utakaofuata ambao utapigwa Juni 15. Lakini pia gazeti Mwanaspoti linayo hadithi kali pamoja na usajili Ulaya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake mbele limeandika AFCON leo Jumamosi ni Niger vs Tanzania saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Champion Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kocha mpya Simba atua na mashine mbili matata, visu hasa Wanyarwanda wapagawa wa habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club ya waziri kete Simba kwa striker wa mabao, wamwekea mkwanja wa maana asaini Jangwani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Saidi wataja atakapocheza msimu ujao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika watatu wanusurika panga usiku mnene Simba Sports Club, kisa Simba winga Yanga atishiwa kurogwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Shilingi milioni 800 za Bwaria za chukua kiungo Simba Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini kikubwa usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile macho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.